Whom do you follow? And why? What are the end results of you following the person you identify in your life as a mentor? What is the end result ya yule ambaye unamfuata? Leo hii ndugu afungue mahali hapa senta ya wale watu wameharibika kwa pombe. Inaitwanga nini hiyo senta? Eh? Hiyo shule. Wakibomoa hapa, ndugu ameenda transfer, wamefunga hiyo gate. Mtu akikuja anasema anaenda wapi? Eh? Anaenda shule ya Lakini shule si ilienda na mabati.
Kamunyweso.
Mwenye kuona maono si alienda? Lakini bado itabaki kwa roho yako ya kwamba shule iko wapi? Hapa. Niwapee mfano. Mimi nilipookoka 1986, I was 11 years. Lakini kile chanzo ambaye ilinifanya kuokoka, nilijua ni nini ilinifanya. Lakini sikusahau yule alihubiri na nikaokoka. Na nikasema nitataka kufuata hiyo mienendo mpaka nikuwe kama yeye. Alikuwa mtumishi ambaye anaitwa Yohana Mwinyi. Huyo mzee amelala kwa imani. Na Mungu alihakikisha mpaka aweke jambo kwa masikio yangu yaende mbinguni. Bwana asifiwe. Alipokugonjeka kansa, alikuwa na throat cancer. Na akaniambia leo ni tarehe 11 mwezi wa 9. That was in 2021. Mwezi wa 9. Na akaniambia tarehe hii mwaka kesho sitakuwa na nyinyi. He was a good mentor to me. Na mimi nikasema tarehe kama hii baada ya mzee kufa, mwezi kama huu nitakuwa mchungaji, na ikatendeka. Bwana asifiwe. So that is a good bad example or a good example?
Good.
Yeah? Yes, it was a good example. Na it happened exactly vile alisema. Tarehe 8 nitapelekwa hospitali referral. Akarefer. Tarehe 8 tunapigiwa kwamba Bishop Apostle amepelekwa Eldoret na hali yake si mzuri. Nikakumbuka kile alisema na kile aliniambia na ikakuwa hivi. Tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka uliopita saa 12 jioni nikapigiwa simu kwamba Apostle amelala. Ilitendeka ama haikutendeka?
Ilitendeka.
Eh? So that mentorship, I hold on it. Kwamba yeye alikuwa mtumishi wa kusema ukweli na alitenda kile ambayo ilinibadilisha nikawa yule. Bwana asifiwe. Na mengi mengi ambayo nimeona maishani. Bwana asifiwe. Be a good example to a good mentor as a youth. Utaiga nani? Wangapi wameiga James Bond na wako wanavunjikia? Si wanasema don't do this at home, ile video ama film nasema usijaribu hii. Ati wewe unakuwa Yokozuna unainua sofa na huwezi inua karaya. Naanza kuinua sofa set, mgongo inavunjika. That is a bad good example. Yeah? Tenda jambo la imani na ikatendeke kuwa hilo. Bwana asifiwe. Kuna vijana, si hata kijana, I have 25 youth ambao walijaribu kuiga yale ambayo nimefanya. Saa hii they are prosperous. I was a teacher for 11 years. Nilikuwa a teacher for 11 years. Na wale vijana niliwafundisha.